Ndio unatuona hapa tumehamasika wanawake wote wa wilaya ya Ilala kuja kuwaona watoto kwa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi za mama zote wilaya ya Ilala sisi tunamuunga mkono. Kwa mfano kama jana tumepanda miti na leo tumepanda miti na watoto wa hapa. Pia kituo hiki ni kioo kwetu sisi wilaya ya Ilala. Tunavyo vituo vingi, nadhani tumeanzia hiki tutakwenda na kingine kwa ajili ya kwenda tunaona watoto wetu na kuwapa faraja, kwa sababu mtoto yatima ni mtoto wetu sote sisi wa Tanzania. Lakini sisi wanawake na Samia tumeona tuweke kipaumbele sana kwa ajili ya watoto wetu hawa yatima kuja kuwaona. Kwanza wanategemea malezi ya kwetu sisi wa Tanzania. Wito wangu kwa jamii, tuviangalie sana vituo vya watoto yatima. Tutoe tulichokuwa nacho, kutoa ni moyo wala sio utajiri. Ukipata kidogo kimbilia kwa watoto yatima, kwa sababu sisi ndio tunaotutegemea wa Tanzania.
Tumetembelea kituo cha watoto yatima na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali. Hii yote ni katika kuunga mkono jitihada kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuko pamoja, tumekuja kwa ajili ya hao watoto. Tumeanzia kata ya Buyuni. Kama mlezi, naiambia jamii iepuke kuchukua watoto wale, kupata watoto ambao familia haijajipanga kwa ajili ya kuhudumia familia. Kwa hiyo kama mlezi ninashauri jamii kwamba unapohitaji kupata mtoto lazima ujipange kwanza, kusudi usiende kumpelekea mama kijijini. Kwa hiyo naishauri jamii iweze kuchukua tahadhari hiyo.
Pia tunapenda kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambazo anazozifanya, na tupo nyuma yake. Wanawake na Samia tunaunga mkono kazi zake mguu kwa mguu kwa uwezo wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye anayetubariki kufanya hichi ambacho kinachoonekana. Wanawake tukae kwenye msimamo, tuweze kuwalea watoto wetu kwa mazingira yanayotakiwa. Tuepuke ili wimbi la kuwa na watoto yatima kwa kipindi tulichokuwa nacho na tunachotaka kuendelea nacho. Kama mwanamke, kuna tofauti nyingi sana zinazotokea, lakini kuna vitu vingine vinasababishwa kumpata mtoto yatima, kuna vingine vipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote kwa yote tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe navyo, tusimame kwenye mstari, na serikali pia ituangalie, itusaidie kwa hali na mali, kwani bila yeye au bila ya serikali nasi hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Kituo kiko Kigezi, kina watoto 53. Nashukuru sana kwa kututembelea na kutuletea zawadi. Changamoto kubwa tutakuwa tumepungua. Ni mzuri, mbarikiwe sana.
Majina naitwa Suzana Francis, ni mtoto mmoja wapo wa Kind Heart Africa. Nakuja kuwashukuru wanawake na Mama Samia kwa kuwa mmekuja kutembelea, mmetufariji. Tunasema asante, tunatoa shukrani kwenu nyinyi kwa kuwa mmekuja, mmetupa moyo, tukiwa tumekaa tumetulia. Tunasema asante kwa kuwa mmetufariji. Tunashukuru kwa yote, Mungu awabariki katika kazi zenu za mikono. Na mnapotoka hapa, Mungu awabariki, awalinde. Mnapokwenda kutumia chombo cha moto, Mungu awaitamie na malaika zake wa mbinguni. Nasema asante.